Mikono hivi.
Raise your hands up like this.
Sema Bwana Yesu, naiombea rehema Kenya.
Say, Lord Jesus, I ask for mercy of Kenya.
Natubu kwa sababu ya Kenya.
I repent for Kenya.
Naomba unisamee mimi
May you forgive I instead of Kenya.
kwa ajili ya Kenya. Kuanzia sasa hivi natubu, nisamee kwa ajili ya hii ardhi ya Kenya.
From henceforth, I repent, forgive, because that land of Kenya, in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Mtandao wa Illuminati
The mission of Illuminati that drinks blood in Kenya and close all doors by the blood of Jesus.
unaokunywa damu Kenya, tunafunga milango yote kwa damu ya Yesu. Tamka tena, sema tunafunga milango yote ya umwagaji damu kwa damu ya Yesu.
We close all doors that shed blood by the blood of Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Clap a good clap on Jesus Christ. Amen.
Sikiliza. Kuna kitu nachokiona Kenya.
There's something that I see in Kenya.
Amen.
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 Wangapi na upendo?
How many do have love here?
Nani ana upendo?
How many do you have love here?
Nani ana upendo? Nani? Love. You know,
Najua
Kenya na Tanzania ni kama nchi moja.
Kenya and Tanzania, the neighbors.
Amen. Naona kitu cha ajabu sana.
I saw strange thing.
Eh?
Yes.
Naona vita.
I see a war
Na vita
and a war.
vinatokana na pande mbili.
And it is due to two sides.
Sema Yesu nisaidie. Vita inatokana na watu watatu.
It is due to three people.
Lakini watu watatu waliogawanyika katika sehemu kuu mbili.
Three people have been separated in two major parts.
Amen.
Amen.
Watu wangapi? Watu watatu waliogawanyika katika sehemu kuu mbili.
Three people have been separated two major parts.
Ina maana kuna upande wa kwanza na kuna upande wa pili.
It means that there is one side and there is second side.
Na upande wa tatu umegawanywa katikati.
And the third side, it has been separated at the middle of it.
Sawa?
Yes.
Na huyu aliyegawanywa katikati, kila mtu akachukua upande, ndio inayosababisha vita.
And the one that's separated, everyone has taken a side and the worst bring a war.
Sema Yesu nisaidie. Nataka tuombe neema ya Kristo.
Jesus help me. We pray for grace of Christ to resist this thing because it's very worse.
Tuzuie hichi kitu kwa sababu ni kibaya sana. Hebu sema ni mbaya. Sema ni mbaya.
Say it is very worse.
Toa basi sauti, sema ni mbaya.
Say it is worse.
Nataka tuzuie hichi kitu kwa sababu sio kitu kizuri.
We want to resist this thing because it is not a good thing.
Amen.
Amen.
Na vita ninayoona, naomba usikilize neno la kinabii.
And the word that I see, listen to the word of, and through two words.
Vita inatokana na maneno mawili. Upande wa kwanza wanasema ndio na upande wa pili wanasema hapana.
Other side say yes, and other side say no.
Ndio, hapana.
Yes, no.
Ndio, hapana. Nisikilize.
Listen.
Ndio, hapana. Ndio, hapana.
Yes, no.
Ndio, hapana, risasi.
Yes, no.
Ndio, hapana.
Yes, yes.
Ndio, hapana, kisu.
Knife.
Ndio, hapana. Ndio, hapana, mabomu.
Yes, yes. Bombs.
Unanielewa?
Do you understand me?
Unanielewa?
Do you understand me?
Kwa hiyo tutakapotoa tunaingia kwenye maombi, tuzuie ndio na hapana, tuweke pembeni.
When you enter in prayer, we resist yes and no to put them aside.
Kwa sababu shida, vita inatokana na neno ndio, hapana, ndio, hapana.
The problem, the war, yes and no, yes, no.
Hivi naongea na watu mnanielewa kweli?
Do you understand me, people?
Mjifunze kusikiliza lugha za kinabii.
Listen to the word of prophecy.
Amen. Amen.
Amen.
Sema Yesu, neno lako ni ndio
Lord Jesus, your word is yes, and truth comes from you.
na kweli inatoka kwako. Nasi tunaomba neema ya nuru yako juu ya taifa la Kenya.
As we pray for grace of your light upon the nation of Kenya.
Pray, omba mahali ulipo, fungua mdomo wako, omba.
Pray wherever you are, open your mouth.
Rikabariki zikabariki zarabashana la parabo kita marabasaya. Omba kweli ya Mungu. Le parakabashala badikizia indorabakate bezia lobo boshalabaha itamarokozea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Yesu ndio kweli, neno la Kristo ndilo kweli, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina.
Jesus, you are Christ is true. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Omba.
Pray.
Rekeberekoza marakate kerebusha indoraba katikizo malakate malubu ina malakasa kalabu itokoza marekezia indo marekeza barakose kerebusha iparabakandoraba inaraba nurikise kerebubu etabaraba hekete malaboshi isanta. Sikiliza, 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 niangalie.
Listen. Listen. Look unto me.
Wewe unaweka sijui hata unakaa nini.
You're sick.
Hatufanyi ngojera hapa.
We don't do points.
Kuna vikao ninaona vinafanyika sehemu kuu mbili.
There is a meeting that have been held to,
Na vikao vinavyofanyika ni vikao vya ufalme wa giza.
and those meetings in the one is held in Mombasa and other one's been held in Nairobi.
Kuna moja inafanyika Mombasa na ingine inafanyika Nairobi, Kenya. Nani yuko tayari tuzuie? Hii kikao kitafanyika mwanzoni mwa mwezi wa 10 mwaka huu.
How many are ready to do this meeting? Will beginning at The first of this October, every of darkness that has we break it in the name of Jesus.
Nyosha mikono yako juu. Sema kila shauri la giza linalokaa kinyume na Kenya tunalivuruga kwenye ulimwengu wa roho. Tamka kuvuruga.
We destroy that meeting.
Haribu hiyo kikao. Tuma malaika.
We send the angels.
Tuma malaika haribu.
Send the angels to destroy that meeting.
Tuma malaika wa Bwana.
Send the angels of God.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila mawasiliano yao inayotafuta kinachofanyika hapa, inayotafuta tunachokifanya, tunaharibu hayo mawasiliano katika jina la Yesu.
Every connection that is seeking what is doing, that is seeking what we break that connection in the name of every connection, every connection in this altar, break by fire.
Kila mawasiliano ya Illuminati, mawasiliano yote ya kuzimu na ili eneo na hii madhabahu tunaikata kwa upanga wa moto. Haleluya, katika jina la Yesu, na tunaharibu hiyo kikao, haitakuwa.
Of Jesus. We destroy that it will never happen.
Ninafunga.
Dang it.
Inua mikono yako juu, sema ninafunga hiyo kikao,
Raise your I break that meeting.
haitafanyika.
It will never held.
Na kanisa la Mungu tunalifungua Kenya na tunalifungua Tanzania katika jina la Yesu.
And the church of God we open in Kenya and we open in Tanzania. In the name of Jesus.
Wote waliowekwa tayari waachiliwe huru wakamtumikie Bwana Yesu.
Those who are ready to be released right now. Serve Lord Jesus.
Tumpigie Yesu makofi mazuri.
Clap a good clap, good clap, good clap unto Jesus Christ.
Piga makofi ya Yesu.
Add your clap to Jesus Christ.